Mama, nitajie basi characteristics za living thing. Siku nataka tena mambo ya kwanza kutajiana tajiana. Ya kwanza birth, unaijua hii. Ya pili growth. Ya tatu extinction. Hiyo nyingine wao utazitaja wewe mwenyewe. Shoga yangu huyo. Yaani nakwambia nimegonga huko mpaka vidole vinaanza kupata sugu sasa. Jamani pole. Yaani napokuambia tumekaa huku hatusikii nde wala te. Tunaweza hata tukavamiwa huko. Msalimie mamkubwa. Shikamoo auntie. Marahaba mwanangu, jambo. Jambo. Ehe. Nakiwa tali. Shogo, kamchukulie mamkubwa maji.
Mama, nyie mnataka maji tu, mimi hapa niko nafanya homework. Nyie mnatuma sana bana.
Muache bwana mtoto amalizie homework. Mambo ya muhimu hayo. Ehe, niambie shoga yangu. Shoga yangu, kila siku nataka nije kwako. Wewe hata kuja kunitembelea siku moja moja utaki. Au ndo kwangu kijijini? Wala usiseme hivyo bwana.
Mama, nimeshamaliza.
Umeshamaliza eh? Kamchukulie sasa mkubwa maji.
Mimi nimetoka kufanya homework unanituma maji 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 tu. Mimi sina maji bwana.
Wewe. Subiri kwanza. Hivi wewe chogo mwenda azimu au kichaa, eh? Huyu si ndo mama yako? Mbona kila anapokutuma unamfanyia ukaidi, eh? Kakutuma maji mara ya kwanza umejifanyia una homework kama vile mwalimu mkuu, nikasema sawa mtoto labda ana homework, acha amalize. Umemaliza hapo sasa hivi. Anakutuma ukaniletee maji unaleta ujeuri. Hivi wewe una akili timamu? Wewe singeamua kukuzaa kweli sasa hivi ungekuwepo hapa. Kama usingekuwa kwenye mishipa ya damu huku tena umeunganika na damu wenzako mnakimbizana tena. Mara kichwani, mara miguuni, mara kwenye makalio. Unaona bahati sana. Ungekaa vibaya wewe ungekuwa lile donge la damu ambalo linatoka kila mwezi. Kwenda azimu mkubwa. Kanichukulia maji hebu nenda huko. Popo mbili za vuka mto.
Macho. Nyanya.
Unaliaje watoto hivi na wewe?